Ambayo waganga wachawi wamekuandalia, tunawazika wenyewe katika jina la Yesu Kristo, na ukapokea uzima, ukapokea afya njema, ukapokea hiyo ndoa, ukapokea hiyo kazi katika jina la Yesu. Wapendwa, Mungu anabadilisha hali. Ni sisi tumtumainie Mungu kwa mawazo yetu yote, kwa akili yetu yote, popote tuendapo tumuinue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamtazamia Mungu, anabadilisha hali, anabadilisha barua yote ambayo alikuwa amekuandalia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na unaingia katika destiny yako. Na baada ya kufanya hivyo, wapendwa, Esther waliinuliwa, Wayahudi waliinuliwa, Mordekai waliinuliwa, wakatoka kwa ile sehemu ambayo walikuwa wakapelekwa sehemu nyingine, kwa sababu tumaini lao waliweka kwa nani? Waliweka kwa Mungu. Wapendwa, hata wewe ukiweka tumaini lako kwa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, hatima yako lazima itimie. Kilichoanzishwa na Mungu, wapendwa, hakuna mwanadamu atakayesimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Kilichoanzishwa na Mungu katika maisha yako, hakuna mwanadamu atakayezuia. Hata wakuzunguke waende kwa waganga wachawi Kitui, Mutomo, Tanzania, waende Mombasa, wakuangalie kwa vioo vya Freemason, hizo nyungu za uganga uchawi, wakuite majina, hawatakuweza katika jina la Yesu. Kama Mungu alikuandalia biashara, biashara lazima inawiri. Kama Mungu alikuandalia ndoa nzuri, lazima Mungu akuandalie. Kama Mungu alikuandalia kwamba utafika sehemu fulani, ukimtazamia wapendwa, hata wakuzunguke waende wapi, watoe sadaka kwa madhabahu ya giza, uganga, uchawi, hawatakuweza. Mambo yako yatatimilika. Piga Bwana Yesu makofi. Ni wewe uweke tumaini lako kwa Mungu. Ni wewe uweke tumaini lako kwa Mungu. Ukisoma Isaya 40 mstari wa 31 hadi 2, mstari wa 32 hadi 2, Isaya 40, maandiko anasema kwamba wamungojea Mungu wataongezwa nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mordekai alikuwa anamngojea Mungu, na wakati alikuwa anamngojea Mungu, tunaona aliongezwa nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomngojea Mungu hawatazimia. Praise the name of the living God.